Baba Levo afunguka mapya usaliti wa Mwijaku kwa mke wake. Unaambiwa jambo limemfikia mtoto wa kwanza wa Lukuga Baba Levo kuhusu sakata zito analohusishwa nalo DC wa Instagram Mwijaku na wanafunzi wa chuo. Kwa mujibu wa Baba Levo, anasema kwamba hii ni tabia ya Mwijaku ya kila siku kufanya usaliti kwa mke wake kwa kutoka na wanafunzi wa vyuo. Kwa mujibu wa Baba Levo ambaye aliweza kuorodhesha baadhi ya vyuo ambavyo Mwijaku ana wanawake, Baba Levo ameweza kudai kwamba Mwijaku ana wanachuo wawili, yani ana wanafunzi kutoka chuo wawili karibia kila chuo. Ameongeza na kusema kwamba Mwijaku ana wanawake wawili wanafunzi kutoka chuo cha IFM, lakini pia anao wanawake wengine wawili kutoka chuo cha UDSM. Akaongeza mbele zaidi kwa kudai kwamba ana wanawake wengine wawili kutoka chuo cha biashara cha CBE, bila kusahau wengine wawili kutoka Mwanza, chuo kimoja kipo Mwanza. Kwa mjibu wa Baba Levo ambaye alidai kwamba Mwijaku anatoka na wanafunzi hao wa chuo, na ndio maana hata kazi ambazo anazifanya hela zinaishia kwa wanawake, maana kila chuo ana wanawake wawili, aliweza kusema Baba Levo. Baba Levo aliweza kukazia kudai kwamba nikitoka Rwanda nitakaa na mke wa kichwa mviringo, nimfundishe jinsi ya kumnyosha mume wake. Kazi zote anazozifanya pesa zote zinaishia kwa wanawake, maana kila chuo ana wanawake wawili, na kuahidi kwamba atakuja kukaa na mke wa Mwijaku ili aweze kumfundisha namna ya kumnyosha Mwijaku, kwa kuwa pesa nyingi zinaishia kwa wanawake wa chuo, huku akiwa ametaja vyuo ambavyo Mwijaku anao wanawake ambao anatoka nao kimapenzi, na kudai kwamba pesa ambazo anazitafuta au anazofanya kwenye hizo kazi basi zinaishia kwa hao wanawake ambao wametaja takriban vyuo vinne ambavyo Mwijaku ana wanawake hao, lakini kwa sasa anasema atakuja kukaa na mke.